Have?
Mawasiliano yako ya wewe na Mungu iko namna gani?
How do you associate with God?
Saint-Esprit anisaidie leo, anitulize kabisa,
There's the Holy Spirit to guide me so that I can be slow.
nisirukeruke ovyo.
I don't want to jump.
Watu wengi wanakuwa na mawasiliano ama relation entre mtu na mtu,
When a lot of people, they have relationship between people, a person and a person.
lakini ukiangalia relation ya mtu na mtu
But if you see the relationship of one person to another,
iko tofauti na relation ya mtu na Mungu.
it's very different from relationship with God and a person.
Unakutana mtu, mimi nikiwa kama sikujali wewe,
If you see me that I'm not interested in you, if I'm not interested in him, Monique is very sad because I'm not interested in her.
kama simjali Monique, Monique anaumia sana kwa sababu simjali, na atasema Pastor de Papa hanijali kabisa.
And be like, Mr. De Papa doesn't care about me.
Lakini gisi unaumia, gisi sikujali, ni mara ngapi unajiuliza ya kwamba wewe na Mungu, eske Mungu anakujali?
But the way that you are sad because I passed you, how many times do you ask yourself, does God really care about you?
Come on church, hallelujah.
Amen.
Come on church, hallelujah.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, ukisoma Psalm 25:14 inasema, andika Psalm 25:14 inasema ya kwamba siri ya Bwana,
The Bible says in the book of Psalm 14, Psalm 25:14, the Bible says the secret of God, the secret of God,
siri ya Mungu iko kwa wale wanaomheshimu,
it's for those who respect him.
iko kwa wale wanaomheshimu.
It's on those who respect him.
Siri ya Mungu iko kwa wale wanaomheshimu, na wale ambao wanaomheshimu, hauwezi kuheshimu mtu bila kumpenda.
The secret of God is for those who respect him. And those who respect him, they won't respect a person without loving them.
Tuko pamoja?
Are we together?
Hauwezi kuheshimu usiyempenda.
You won't respect the one you don't love.
Na Biblia inasema ya kwamba na wale ambao wanaomheshimu Bwana huwafunulia agano.
And those who respect him, God reveals to them.
Bwana huwafunulia agano.
God reveals to them a covenant.
Hii agano ambayo anasema ni mawasiliano, ni context ya kusema Bwana anawafunulia kile ambacho anataka kutenda,
The covenant that says it's a relationship. God is open to them what he wants to do.
ama agano wala ahadi fulani.
That's something that's going to happen.
Oh my God. Amen.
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 Relation yako wewe na Mungu iko namna gani?
The relationship between you and God, how is it looking like?
Kwa hiyo nakuja kukuambia asubuhi ya leo, ongeza tena kwa ameliore relation yako entre wewe na Mungu.
I'm going to tell you this morning. Increase relationship between you and God.
Sema tena, nataka tena niongeze mawasiliano mimi na Mungu.
Can you go ahead and say, I want to increase the relationship between me and God?
Nasema hivi, sema nataka niongeze mawasiliano ya mimi na Mungu.
Go ahead and say, I want to increase the relationship between me and God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukisoma katika Biblia, ukisoma katika Proverbe, Biblia inasema ya kwamba ukisoma katika Proverbe 8:17,
If you read in the Bible, if you read in the book of Proverbs, the Bible says, if you read the Proverbs 8:17, the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao,
I love those who love me.
nawapenda wale wanipendao.
I love those who love me.
Mungu anasema nawapenda wale wanipendao
God says, I love those who love me.
na wanitafutao na bidii.
And those who seek for me.
Wanitafutao na bidii.
Those who seek for me with their heart.
Hao watafanya nini? Wataniona.
Those are going to see me.
Mungu haonekani kwa watu wote,
God doesn't appear to everyone.
lakini Mungu anaonekana kwa wale ambao wanaompenda na wale wanaomtafuta kwa bidii.
God appears to those who love him. And those who are seeking for him.
Bidii ya Mungu ni bidii gani ambayo bidii anayosema hapa?
Which kind of ways that he wants you to seek for him?
Hii bidii ambayo Mungu anasema hapa sio kuwa katika service ya Mungu, sio kuimba na kuhubiri, sio kuomba na
What the person that God is talking today is not being in the service of God. It's not singing and preaching. It's not praying in tongues.
lakini hii bidii ambayo anayosema ni bidii ya kukaa mbele zake, bidii ya kukaa ndani ya presence yake, kwa sababu Mkristo hawezi ishi bila presence ya Mungu.
This thing that he's talking about is to sit in his front. To sit in the presence of God. Because a Christian can't live without the presence of God.
Oh my God, Mkristo hawezi ishi bila Kristo.
A Christian can't live without the presence of God.
Mkristo hawezi ishi bila uwepo wa Kristo.
A Christian can't live without the presence of God.
Ni kama vile samaki haiwezi ishi bila maji.
It's like a fish. They can't live without water.
Ukitoa samaki ndani ya maji, maisha yake inakwisha.
If you pull fish from water, it's dead. The life the fish is dead.
Na Mkristo wa kweli,
And a good
Hesabia sana.
That's what God counts.
Mungu hahesabii hizi titre ambazo tuko nazo,
God doesn't count the title that we have.
lakini Mungu anahesabia relation ambayo tuko na. My God.
But God counts the relationship that we have with Him.
Kila wakati Daudi alikuwa akifanya kosa, alikuwa anarudia kuangalia, eske mimi na Mungu tuko namna gani?
All the time when David was not, he was going back to God and check the relationship that they have.
Hapana, wewe na mchungaji mko namna gani?
No, you and the pastor, what kind of relationship you have?
Lakini kitu cha kwanza ni kurudia, mimi na Mungu tuko namna gani?
The first thing that you need to know is to go back and check what kind of relationship you have with God.
Kwa sababu watu watapita, vitu vitapita, lakini huyu neno atabaki milele.
People are going to pass. Things going to pass. But the word of God is going to remain forever.
Biblia inasema mambo yote yatapita,
God says everything's going to pass.
lakini neno litabaki.
But the word is going to remain.
Hasemi maneno, anasema neno.
It's not saying he said just what word.
Hii neno ni nani?
What is this word?
Hii neno ni Kristo.
This word is Amen.
Luke 10:38 42.
Luke 10, 30, 38, 42.
Msomaji mzuri anisaidie.
Can somebody read for us?
Je vais lire au nom de Jésus.
Amen.
Amen.
Luc 10, verset 38 à 42.
Aha.
Comme Jésus était en chemin avec ses disciples, alléluia,
Aha.
Amen.
il entra dans un village et une femme nommée Marthe le reçut de sa maison.
Mhm.
39. Elle avait une sœur nommée Marie qui s'étant assise aux pieds du Seigneur, écouta sa parole.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
40. Marthe, occupée à divers soins domestiques, survint et dit, Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir?
Mhm.
Dis-lui donc de m'aider.
Mhm.
Le Seigneur lui répondit, Marthe, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agites pour beaucoup de choses.
Yeah. Mhm. Mhm.
42.
Mhm.
Une seule chose est nécessaire.
Une seule chose est nécessaire.
Marie a choisi la bonne part.
Marie a choisi une bonne choix.
Alléluia. Oh, alléluia, Seigneur.
Une bonne choix. 1, 2, 3.
A good choice.
Si wote tuseme une bonne choix.
A good choice.
Hata kama hujui Kifaransa na mimi Kiingereza sikijua nakuwa sema tu une bonne choix.
Even if you don't know French, a good choice.
Hauko unachambulana, sema tu une bonne choix.
And
Quand on dit une bonne choix, maana yake kuna mashua za mingi unaweza ukashwazia.
when you say a good choice, which means there's a lot of choices.
Inakuishia nasema, il ne lui sera point honteux.
Aha.
Alléluia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Come on church, hallelujah.
Amen. Amen.
Come on church, hallelujah.
Amen.
Neno letu la leo kuaméliorer relation yetu na Mungu.
The word of we have to fix the relationship with us and God.
Nikwambie, haitoshi kuingia kanisani.
It doesn't count to come to church. It's not enough.
Haitoshi watu wakujua kwamba hule ni mchungaji de papa.
It's not enough for people to know that this is the pastor.
Haitoshi watu wakuone na kitambaa na Biblia asubuhi ama na suti lako asubuhi,
It doesn't count when people see you with the Bible on the head, with the suit, with the Bible on your hand, and going to church.
unaenda sema unaenda kanisani. Haitoshi hiyo kumaanisha wewe ni Mkristo.
It doesn't count to be a Christian.
Kumbuka ya kwamba Biblia inasema nawapenda wanaonipenda
Remember, the Bible says, I love those who love me, and those who are seeking me, they're going to find me.
na wanitafutao kwa bidii watanipata. Kama anasema nawapenda wanaonipenda, manake upendo ni Mungu.
If he says, I love those who love me, which means love is God.
Biblia inasema Mungu ni upendo, na katika upendo Paulo anasema na Wakorinto, unaweza ukanena kwa lugha zote, unaweza ukatoa vitu vyako vyote, lakini bila upendo ni kama sembale.
The Bible says love is God. And in love, Paul said to the Corinthians, you can speak in tongues. You can give everything that you have. But without love, it's like
Sembale
the
maana unafanya kazi zinatia kelele, kwa sababu mtu mwenye upendo, upendo unavumilia,
it's like you're just making noise. Because somebody who has love, the love is patient.
upendo unavumilia, upendo unafunika mabaya ya mtu mwingine,
Love is patient. The love covers the bad thing that for the bad thing of another person.
upendo unamweka mwingine mbele,
The love takes somebody in front.
upendo unaheshimu,
Love gives respect.
upendo unasamehe.
Love forgives.
Première fondation ya Mkristo
The first foundation
Maisha yako kuwa ndani ya Kristo.
It's your life to be in Christ.
Siku moja nilihubiri nikasema,
One day I was preaching and I said,
hatutembei na Kristo, tunatembea katika Kristo.
we don't walk with Christ. Walk in Christ.
Kuna utofauti wa kutembea na Kristo.
There's a difference with walking with Christ.
Ukitembea naye unaweza ukamwacha, lakini yeye akiwa ndani mwako, my God, Biblia inasema Kristo ndani mwetu,
If you walk with Christ, you can leave him. But if he's inside of you, the Bible says Christ is inside of us.
Kristo ndani mwetu ni matumaini ya utukufu.
Christ is in us.
Kristo ndani mwetu
Christ in us
ni matumaini ya utukufu.
is the hope of glory.
Kwa nini wanasema ni matumaini ya utukufu?
Why do we say it's the hope of glory?
Biblia inasema ya kwamba kwa sababu muda huyu miili yetu inabidi ifunulishe ama ionekanishe the glory of God ndani ya maisha yetu.
The Bible says, because this time, our body, we have to be happen or to so that we have the word of God inside of us.
Na Biblia inasema the glory of God and the temple, utukufu wa Mungu ndani ya kanisa
The Bible said the glory of God in the temple
huwafanya watu wengine kumsogelea Kristo.
brings other people to him.
Amen.
Amen.
Tunasoma Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema hivi, wampatie maziwa basi.
And the Bible says,
Mpe maziwa. Nini baba, unataka nini? Wakupe bombo. Oh. Ya, asante. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unasikia vizuri?
Do you hear very well?
Ya, Mungu atatusaidia.
God is going to bless us.
Tutajaribu kuchukua saa vizuri.
We're going to keep the time.
Kama tuko pamoja, nipatie amina kubwa sana niendelee.
Amen.
Nipatie amina kubwa sana niendelee.
Amen.
Biblia inasema palikuwa na wanawake wawili, mmoja Martha na mwingine Mariamu.
The Bible says there was two females. One was Martha and the other was Miriam.
Wote walikuwa mkubwa na mdogo.
And those sisters,
Huyu Martha aliposikia habari za Yesu
Martha, when she heard about the word of God, she went outside and she saw Jesus.
akatoka nje, akamwona Yesu. Alipomwona Yesu akamkaribisha.
The time that she saw Jesus, she said, welcome.
Alipomkaribisha Yesu akamwambia Yesu, karibu, karibu kabisa, karibu.
When she come Jesus and said, Jesus, welcome. Come, welcome.
Na ndugu yake naye akamwambia karibu.
And Mary was like, welcome.
Biblia inasema ya kwamba huyu aliyemkaribisha,
And the Bible says, the one who welcomed him,
nani aliyemkaribisha Yesu?
Martha.
Nani aliyemkaribisha Yesu?
Martha.
Huyu Martha alipomkaribisha Yesu,
By the time that Martha welcomed Jesus, Jesus sat down.
Yesu akachukua na nafasi akakaa. Yesu alipokaa, Biblia inasema huyu Martha mwenyewe alimkaribisha akamwacha Yesu.
Jesus was sat down. The Bible said this Martha, the one who welcomed him, he left Jesus.
Majirani waliona jinsi alimkaribisha Yesu.
And the neighbors, they saw how he welcomed Jesus.
Marafiki waliona jinsi anawakawaka moto anakaribisha nani?
The friend, they saw when he was welcoming Jesus. And
Wanafunzi waliona jinsi anafanya nini, anamkaribisha nani?
they saw how he was welcoming Jesus.
Na humu ndani ya nyumba kulikuwa mdogo yake, jina lake Mariamu.
And those who was inside, there was a young, her name was Miriam.
Huyu Mariamu alipomuona Yesu, hakumuona Yesu kama yule ambaye Martha aliyeona, lakini aliona neno la kupenda
That Miriam, when he saw Jesus, she did not see Jesus the way Miriam did. She saw the word of God.
aliona neno la transformation,
She saw the word of transformation.
aliona neno la uzima, aliona neno la baraka, aliona uzima tele.
She saw the word of life. She saw the word of blessing. She saw life.
Biblia inasema ya kwamba alichofanya hata hakumkaribisha, akasema vrema, acha niprofite occasion,
The Bible says the thing that she did, she did not welcome him. And she said, when I have this opportunity,
na msikiaka sikiaka wanamsemaka semaka, aliwafufua watu, aliwaponya watu, hivi ameingia kwetu, lazima nikae nisikilize ataniambia nini.
I heard about him. They have said a lot of things about him. The one who raised the dead. The one who gave life to the sick. And he has come into our life. I'm going to sit and hear what he's going to say.
Lakini aliyemkaribisha
But the one who welcomed him,
kumafiga, anatayarisha, anafanya nini?
he was preparing the food. So they can prepare the food.
Huyu ni nani? Mako kumafiga ni nani?
Martha,
Lakini Mariamu iko wapi?
sitting Down with Christ.
Iko nasikiliza nini?
The word of God.
Maneno ya uzima kutoka ndani ya neno la uzima. Anarudia tena, alikuwa anasikiliza maneno ya uzima kutoka katika neno la uzima.
He was listening to the word of God, of life, coming from the word of life.
Lakini huyu ndugu yake
But that friend, he was preparing the food
alikuwa anaandaa mpaka mwisho jasho inamtoka.
until she was sweating.
Yesu, vraiment hata wewe peke,
Jesus, if you can see,
yewe peke vraiment,
if yourself you can see, I'm here preparing the food.
mimi niko nashughulika na kupikia chapati
I want to cook chapati for you.
na kupikia maharage, niko natayarisha nyama kule vizuri juu yako, mafuta isikuwe mingi, chumvi.
I'm cooking beans for you. I'm preparing the food, the beef. Because of you.
Yesu nakula chumvi yae, kazi iko mingi sana, niko natumika, lakini juu unamruhusu huyu aikale hapa karibu yako?
Because I have a lot of work. I'm working. But why do you allow this to sit just beside you?
Sumwacha akuye huku tukushughulikie.
Why don't you let her come so that she can help us with food?
Anasababu kama Yesu ndiye aliyesema mtu ataishi kwa mkate tu, mtu ataishi kwa chakula tu, lakini mtu ataishi kwa neno litokalo.
And she forgot that Jesus is the one who said, one person's going to live only for food. They're not going to live only for food. But they're going to live by the word of God.
My God.
Amen. Preach encore.
Gloire au Seigneur.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akamwambia Martha, Martha we, ni vitu gani unajichokeshea bure man?
Jesus said, Martha, Martha, what's going on?
Unachoka.
You're tired.
Listen, unachoka.
You tired.
Unachoka.
You tired.
Sema, ambia mwenzako unachoka.
Tell your friend.
Mwangalie atakufanya kitu, mwambie unachoka.
Tell your friend that you're tired.
Leo ndio wa Kristo, ma pastors, wa apostle, wa bishop, wa nabii,
Today, the Christians, my pastors, apostles, bishops, the children, the prophets,
wahubiri sijui na watu wengine wanabakilia majina tu.
and everyone else. They just there for the, it's just names.
Tumemkaribisha Kristo ndani ya maisha yetu, lakini wako busy na kazi ya Mungu
We welcome Jesus into our life. But they are busy with the work of God
kuzidia kuwa busy na kukaa kumsikia mwenye kazi.
instead of them being sitting down and listen for the one who the one of the owner of the word.
Amesema vizuri, watu wako busy sana
People are busy
na kwenda kuhubiri Injili na maisha yao peke yao haihubiri.
go and preach the word, but their own life doesn't preach.
Watu wako busy na kufanya mikutano
People are busy and doing meetings,
mikubwa mikubwa, na huku katika yale mikutano Bwana hahitaji watu, Bwana anahitaji moyo kwanza wa ule ambaye anayefanya ule mkutano.
big meetings, and in those meetings, God doesn't need people. God is looking for the hearts that you have.
Amen.
Siku moja nilikuwa kwa Facebook
One day I was on Facebook
nikapata revelation moja na nikazungumza kidogo ndani ya moyo wangu na watu wengine.
and I had a revelation. And I said with other people, and I asked and said, children of God,
Nikauliza nikasema, watu wa Mungu, hii nilikuwa nipenda niseme kwa Facebook Live, lakini acha nianzie hapa.
I wanted to say this on live, but I want to start from here.
Watu leo wanapenda like
People today, they want to like things in everything.
mkila kitu. Kwa YouTube tuko, Facebook tuko,
On YouTube, we are there. Facebook, we are there.
Instagram tuko, sijui na Twitter tuko, lakini ukiangalia msukumo ama motivation ya kuwa kwa live, kwa
Instagram, we are all there. I don't know if on Twitter we are there. But if you see the pushing or motivation
Sesema.
Facebook, kuwa kwa Messenger na vitu vingine, si kwamba Kristo ajulikane, ni kwamba wao wajulikane.
to be live on Facebook, to be on Messenger and other stuff, it's not because they want God to be known. It's because they want themselves to be known.
Bwana turumie.
Amina.
Bwana turumie.
Amina.
Ndio maana leo unakutana katika makanisa shida ziko nyingi.
That's why you see in the churches there's a lot of problems.
Watu hawaelewani, hawasikilizani.
People, they don't get along.
Lakini mtu mwenyewe amepokea fungo lililo nje.
But somebody who has received the word of God,
Kwa hakuna fungo lililo Njema,
There's no word of God with
hakuna fungu,
Mungu.
hakuna gift, niseme hakuna gift lingine lililo njema
there's no gift than the word of God.
isipokuwa ile gift ambayo Biblia inasema ya kwamba
But apart from that gift that says,
kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu
for God loved the world,
akamtoa mwana wake wa pekee
that he sent his only beloved Son,
ili amwaminie.
so that those who believed in him,
Hii kuamini hii wanasema ili amwaminie,
for those who believed in him,
sio ile ya kusema sasa namwamini.
it's not just that saying I believe in him.
Ili amwaminie, kumpokea, akutawale, umpe na nafasi ya kwanza na akae.
Those who believe in him, to receive him, and so that they can work in them, to give them the space so they can live.
Amina.
Watu wa Mungu, tuache kupurukuka purukuka ovyo ovyo.
Children of God, let's stop.
Unakutana mtu kwa tu momeyera mie Seigneur momeyera mie tenene momeyera mie, kisha Yesu anakuangalia anasema what?
When you see some people singing,
What you say? Niko meilleur ami wako kweli?
we don't have to pretend or think that they have something.
Niko meilleur ami wako kweli? Watu leo tulikuwa tunajichunguza nyimbo tunaimba
We have to check the song that we sing and the relationship between us and God.
na relation yetu sisi na Mungu.
Amina.
Hapana kusema sema meilleur ami na orgueil yako ndio meilleur ami wa kwanza.
Don't be saying, and the arrogant is the first.
Hapana kusema sema meilleur ami ni Jésus na sigareti ndio meilleur ami wa kwanza wako.
And don't say that your best friend is Jesus, but
Hapana kusema sema Yesu ndio meilleur ami wako wa kwanza na hauna roho ya msamaha ndani mwako.
you know your best friend is cigarette, you're not God. If you don't have a heart of forgiveness,
Amina. Haleluya.
Kile kenye ni cha kwanza ndani ya maisha yako
that thing that is the first in your life
ndicho unapatia valeur cha kwanza.
is the only thing that you give value to.
Kama Kristo ni wa kwanza ndani ya maisha yako, watu wa Mungu tutoke ndani ya maneno.
If Jesus is the first in your life, children of God, let live the word of,
Unakutana watu wako ndani ya praise and worship, you are Alpha and Omega.
and you can find people worshiping God, singing all kind of songs.
Eske Mungu ni Alpha na Omega ndani ya maisha yako?
But is God the Alpha and Omega in your life?
Hatuhitaji kufente, tunaweza nikakufente wewe, naweza nikakudanganya na wewe, lakini Mungu siwezi nikamdanganya.
Let's not pretend. I can pretend to you, but I can't pretend in the eyes of God.
Amen. Amina.
Relation yako wewe na Mungu iko namna gani?
What kind of relationship do you have with God?
Huyu mwanamke Martha
That Martha,
alikuwa katika shughuli nyingi, anasahau kama yeye ndiye alimkaribisha Kristo.
she was busy doing other stuff. She forgot that she welcomed Jesus in the house.
Na watu wengi ni hivyo, wanabakilia tu majina, mimi niko Mkristo,
And a lot of people, they're like that. They are just like they're Christians.
nimebatizwa.
I've been baptized.
Panapita 2 weeks, 2 weeks wala 3 weeks tulikuwa nyumbani,
They've been 2 weeks. It's been 2 weeks or 3 weeks when we was at home.
tulikuwa tunafanya beloya.
We was
Beloya. Hivyo hivyo beloya.
doing Beloya.
Beloya ni terme ya kuzungumza maandiko na watoto wangu.
We were talking about the word of God with my children.
Hiyo siku watoto wameikalisha questions zilikuja na zingine za hatari.
Amen.
Wakaniuliza kuna kwa ubatizo ngapi?
They have to ask me a lot of questions. They said, how many type of baptism do we have?
Hapa nikichukua mikrofoni nikupatie nikwambia tuambie kuna ubatizo ngapi, utasema ni kuna ubatizo ngapi?
How can you tell your children how many type of baptism do we have?
Panakuwa ubatizo ngapi?
Mbili.
Panakuwa ubatizo mbili. Ngoya baki. Aha. Panakuwa ubatizo ngapi? Sio mtoto wa pastor.
2.
Aha. Ya kwanza ni ya wapi? Ya kwanza ni ya wapi? Eh?
Amina.
Aha. Kuna ubatizo mbili.
There's two types of baptism.
Kuna ubatizo wa maji na ubatizo wa moto.
There's a baptism and there's a baptism of fire.
Biblia inasema ya kwamba anayekuja nyuma yangu, Yohana Mbatizaji anasema anayekuja nyuma yangu, yeye mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa maji na moto.
The Bible says the one who's coming behind the one who's coming behind me, me, I'm baptizing you with water. But the one who's going to baptize you with water and fire.
Moto ni nini? Moto ni Roho Mtakatifu.
That fire is the Holy Spirit.
Na ndio maana unakutana watu wengi ndani ya kanisa.
And when you see people in the churches,
Mimi kuna maombi siwezi nikaomba, mnisamee.
there's prayer that I can pray.
Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu na tunapaswa kuameliore relation sisi na Roho Mtakatifu.
Forgive me. The Holy Spirit lives inside of us. We have to ameliorate the relationship between us and God.
The Holy Spirit is my friend.
The Holy Spirit is my friend. When I hear him, the
Nikimsikia, my God, Biblia inasema ya
The Holy Spirit just came once.
Na atatokaka mdunia siku kanisa inanyakuliwa.
And he's going to live in the world when the children of God go to heaven.
Ni kuangalia relation yako wewe na Saint-Esprit iko namna gani.
You have to see your relationship between you and the Holy Spirit. What kind of relationship do you have?
Kile kenye Saint-Esprit anakuambia acha, kiache.
That's the thing that the Holy Spirit says, stop. You have to stop.
Kile kenye Saint-Esprit anakuambia fanya, kifanye.
That says, go ahead and do it. Go ahead and do it.
Kwa sababu hauko juu ya glory yako wewe, lakini uko juu ya glory ya Saint-Esprit.
Because you are not, because you are not, you are because of the glory of God.
Amen.
Holy Spirit.
Nampenda Roho Mtakatifu kwa sababu ni rafiki mzuri anayetuongoza, anayesema na pakiwa mafeti mingi.
I love the Holy Spirit because he's a good friend. The one who leads us. When there's a lot of parties, when there's a lot of parties, and the Holy Spirit, no.
Mafeti. Unasikia Roho anakuambia kaa. Wewe kaa. Roho Mtakatifu akikwambia zimisha television, zimisha, kwa sababu anakuhitaji.
Just see. The Holy Spirit, the one tells you, turn off the TV because I need you.
Mungu ni Mungu wa relation.
God is the God of relationship.
Mungu ni Mungu wa relation.
God is God of relationship.
Akamwambia Musa, ninawahitaji hawa watu, niwe baba kwao, nao wawe wana kwangu.
And he told Moses, I need these people. I want to be their father. And I want them to be my children.
Amen. Hallelujah.
Roho Mtakatifu sio last.
The Holy Spirit is not speaking in tongues.
Roho Mtakatifu hata katika upole
The Holy Spirit, even in silence, it works.
anatumika. Sikia, na mtu mwenyewe amemezwa, ametawaliwa na Roho Mtakatifu,
And somebody who has the Holy Spirit, even when they speak, you can just tell that they have the Holy Spirit.
hata kwa kusema kwake unasema huyu ana roho wa Mungu.
Njoo vile baba. Amina.
Wakristo wengi tuko ndani ya makanisa,
A lot of Christians were in the churches.
tuko busy na maisha ya watu wengine.
We are busy because of other people's lives.
Nikikuuliza leo ulikuja kanisani kufanya nini?
If I ask you, why did you come to church today?
Mbona jana hukukuja?
Why you didn't come yesterday?
Mbona Monday hakukuja?
Monday you didn't come.
L'essentiel, ngoja niseme hivi. Sipingi lile neno la mchungaji. L'essentiel sio kuja kanisani. La maana sio kuja kanisani.
It's not coming to church.
La maana ni kitu gani chenye unaleta kanisani?
La maana,
Come on.
yes. Why did you come to church? That's the reason. Why did you come to church? You need to know why you came to church.
Ni kitu gani chenye unaleta kanisani?
What did you bring to church?
Juu Biblia inasema wakati mnakuja kukusanyika,
Because the Bible says when you come to church, when you come to church,
wakati mnakuja kukusanyika, wamoja walete zaburi, wengine walete neno la uzima, wengine walete neno la kufortifia ili kanisa lijengwe.
some people need to bring some. Some people need to give word of life. Some other people need to give word that can connect other people so they can grow. The church can grow.
Amen. Amina.
Shikamoo.
Hey,
Hamjambo.
Jambo sana.
Angalia maisha yako ya kiroho yako namna gani wewe.
look your life, your Christ, your Christian life.
Hapa wanaandika namna gani?
What do they write on that bottle of water?
Wanaandika je? Purified water. Amen.
Amen.
Sio hivyo? Si ni kweli?
Is it true?
Ha?
Amen.
Wanaandika nini? Water imo ndani.
What do they?
Ah, c'est la révélation.
Ndio si Wakristo wengi wako.
That's how many Christians are.
Hamuna water.
There's no water.
Hamuna Kristo.
There's no Christ.
Mama pastor.
I'm a mama pastor.
Papa pastor.
I'm a pastor.
Watoto ya pastor.
I'm a child of Christ.
Mkristo.
I'm a Christian.
Apotre.
I'm an apostle.
Lakini
But
Kristo.
Christ, there's nothing. There's no Christ in them.
Mabele, angalia mzuri. Wanaandika nini?
You have to look again and read.
Sasa wale mo ndani
And there's no water.
kuna watu wengine wako wazi.
There are people who are very open.
Ndio nakutana naona. Hey, mimi hanijui.
When the person will be like, he doesn't know me.
Hey, hanijui mimi.
He doesn't know me.
You apime asikie.
Let him try.
Hey, pita mtwanga vitu.
I'm going to fight him.
Mie hata mbingu zishuke, hata Yesu akuye hapa,
Me. Even the heaven can come down. Even Jesus comes here.
Amina.
siwezi.
I won't.
Hata bachanje leo budongo butoke damu, siwezi semeshana naye.
Even if the blood comes out, I want.
Biblia inasema ya kwamba hata ukiingia kanisani, hata ukitoa sadaka, zikuliwe tu.
The word says, even if you go to church, even if you give offering, they can just be eaten.
Juu Biblia inasema mbele ya kutoa sadaka,
Before you give offering.
listen to me church, sio sadaka tu ya pesa, même louange na adoration ni sadaka.
Sikiliza. It's not because of money. Even praise God, it's a gift.
Mbele ya kuabudu, kumbuka nani ambaye hamko naye relation vizuri.
Before you praise God, just think before what one, who didn't you have a good relationship?
Hawezi kuwa na relation vizuri na mwanadamu utake kuwa na relation vizuri na Mungu.
You can't have a good relationship with a person and you want to have a good relationship with God.
Na Mungu anakuambia mpende jirani yako kama vile unavyojipenda.
And God says, love your friend as you love yourself.
Nasikia niko nasema kitu eh?
I hear like I'm saying something.
Dakika zinakwenda.
Time is going.
Mkitabu cha Levitiki.
In the book of Leviticus,
Levitiki kulikuwa vijana watoto wa Haruni.
there was children of Aaron.
Nadhani ukisoma kitabu cha Levitiki ukianzia 6
If you read in the book of Leviticus 6, 1 to
1 mpaka 6, chapitre 6 verset 1 mpaka 6, andika
6, 1 to 6,
na 10 mpaka 1 3.
and 10, 1 to 3.
Hawa vijana walikuwa ni vijana ambao ni watoto wa Haruni.
Those youth, those children of Aaron,
Mungu aliwaweka kuwa wa sacrificateur,
God gave them as sacrifices.
wawe makuhani ha?
High priests in the churches.
Ndani ya kanisa. Ya, ukiwa unasoma Biblia ya Kiingereza itakusaidia. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Tafsiri vizuri sana. Amen, amen.
Amen.
Mwasichana naaminia watu wawili. Jemima na wewe. Kwa hiyo wananiweza. Wewe unajua kutafsiri. Jemima ananiwezaka na wewe ndio unaniweza. Mungu akubariki.
Amen.
Take five. Hawa watu
Those people,
walikuwa wanatumika kanisani.
they was helping church.
Listen, nimalize.
Amen.
Walikuwa kanisani.
They was in church.
Lakini pamoja na kuwa kanisani
But by the time that they was in church,
hawakutaka kushika relation yao na Mungu kama mwanzo.
they didn't want to start the relationship that they have with God from the beginning.
Walikuwa wakipewa sadaka wanatoa.
They was giving, they was given.
Ukisoma pale kwenye nilikwambia, Mungu alimwambia Musa, ambia wana wa Haruni, moto usizimike madhabahuni,
When you read where I told you to read, God told Moses, tell the children of Aaron, the fire can't be shut down and on the altars.
moto ubaki unawaka.
Let the fire keep burning.
Lakini ona mwanadamu
But the person,
wakati anaendelea kumtumikia Mungu,
the time that they continue to worship God, if you're not opening your eyes very well,
kama haufungui macho vizuri, watu wengi wako wanamtumikia Mungu wametia ndani mazoea.
a lot of people are praising God knowing that it's just an habit.
Leo si ni Sunday, nitaimba kale kanyimbo katawagusa, watalia, wana tutasema uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
Today is Sunday. I'm just going to sing that thing and they're going to cry. I'm going to be like, dog, we have the word of God in this church.
Na Mungu anakuangalia tu,
And God will be like, there's nothing there.
siko hapo mimi.
I'm not there.
Amina.
Nitawahubiri watu, preach, preach, preach. Sasa watu sasa, leo ulisikia uwepo, palikuwa uwepo.
I'm going to preach and people are going to be speaking in tongues. I'm going to say,
Mungu
Amen.
and God is going to say, I was not there.
mie pale ni masantima zenu tu.
That was just your own.
Wakaanza kumzoea Mungu.
It was like an habit.
Biblia inasema Mungu aliwakataza
The Bible says, God told them to stop
wasi ule moto wa madhabahuni usizimike.
the fire on the altars, not to
Kwa msemo mwingine, wawe macho katika relationship ya wao pamoja na Mungu.
on another way. They need to open their eyes on their relationship between them and God.
Yes.
Amen.
Amen.
Biblia inasema wakati walipozuba
The Bible said when
moto ukazimika.
the fire was out,
Ona wa watu wangemuuliza mwenye moto, lakini wakaenda kukamata moto wa wengine madhabahu,
if they had to ask him, they had to go and get the other fire from a different altars and
wakaleta kwenye madhabahu ya Mungu.
put it on their altars.
Na Biblia inasema ule moto uliopoleta,
The Bible says the fire that they put on there,
pakatoka moto ndani ya ile madhabahu ya Mungu ikawaunguza wakakufa.
there was fire, the fire came out and it burned them and they died.
Na Mungu akamwambia Musa, wasiwaangalie wale watu, wasiguse wale watu, waangalie kisi mtawazika kwa sababu wametoka kinyume na mapenzi yangu.
And God said to Moses, don't look on those people. Don't touch those people. Don't look on those people because they went away from the word of God.
Watu wa Kristo wengi leo hawana moto wa kimungu kwa sababu hawana relation pamoja na Mungu.
The children of God today, they don't have the fire of God. They don't have a relationship between them and God.
Wana moto wa kigeni ndani mwao.
They have the flame of their heart.
Nilisikia mahubiri ya mtu fulani na ikopie.
I heard the preaching of one person. I had to copy.
Mimi kila siku nasemaka Mungu hapanaki vipolo.
And God, I always say God doesn't give something that was you.
Mungu anapanaka kile ambacho anachotaka.
God gives you what he wants to give you.
Hii message ambayo nakwambia niko karibu na 3 semaines niko nayo ndani ya roho yangu.
The message that I gave it's been like 2 weeks I've had it.
Mungu ananiambia Wakristo watakatifu, tumurudi tena Bwana, tumurudi tena Mungu.
God told me, children of God, the Christians, let's go back to Christ. Let's go back to God.
Haitoshi kuingia Jumapili kanisani, haitoshi kufunga na kuomba.
It doesn't matter coming to church on Sunday. It doesn't matter fasting and praying.
Cha msingi ni relation ya we na Mungu.
Important is the relationship between you and God.
Yes. Amina.
Ukikuwa na relation nzuri wewe na Mungu,
When you have a good relationship between you and God, that's when your identity shows.
ndio identite yako inajimanifeste.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wako kanisani lakini hawajui identite zao ni wakina nani.
Because there are people in church, but they don't know their identities.
Kutokujijua, niliwahi sema neno na kutokujijua utakopia.
And if you don't know yourselves, you're going to copy from others
Jua haujui identite yako.
because you don't know your identity.
Lakini ukijijua,
But if you know yourselves,
watu wa Mungu, ni mara ngapi tunawafunza watoto wetu kumheshimu Mungu?
children of God, how many times do we teach our children to respect God?
Ni mara ngapi tunafunza familia zetu kumpenda Mungu?
How many times do we teach our families to love God?
Ni mara ngapi tunafunza watoto wetu kumkaribia Mungu?
How many times we teach our children to be close to God?
Ni mara ngapi watoto wetu wanaweza wakashuhudia kwamba kabisa sisi ni watumishi wa Mungu?
How many times can your children say that we are children of God?
Ni mara ngapi tunaweza tukashuhudia kwamba tumeokoka?
How many times do we can say that we are saved?
Ni mara ngapi?
How many times?
Hapa ni kama tu mikrofoni nianze kupana sema kila mtu aombe 30 minutes hapa.
If I give you a microphone so that everyone can pray like for 30 minutes, some people just going to be like,
Wamoja watakuwa sawa buji. Atakuwa sawa baba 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 baba.
they don't even know what to say.
Watu hawana tena roho ya Mungu ndani mwao.
People, they don't even have the whole of they don't have the whole of prayer.
Watu hawana tena roho ya maombi ndani mwao. Wako na busy kujua maisha fulani amekula nini, fulani amefanya nini.
They're just busy looking on other people's life, what someone did.
Achana na watu, mtafute Mungu kwa bidii.
Leave other people's life. Just seek God and see God with all your life.
Mpende Mungu kwa bidii.
Love God with all your life.
Ukimtafuta kwa bidii Mungu, Mungu ataonekana juu ya maisha yako.
And when you see God with all your life, God is going to show himself into your life.
Unafunga safari
You just trying to you trying to prepare for a journey
kutoka sijui Kisimi kwenda sijui kama wapi, kwenda tu kusema habari ya uongo,
from Kissimmee to some places, just to go and tell somebody some bad things.
kisha unahitaji utukufu.
And you want God to be in your life.
The glory of God inakuja wakati mtu anakuwa na relation na Mungu.
See, that shows when somebody has a relationship with God.
Tunaweza tukaingia ndani ya kanisa, tunaweza tukamtumikia Mungu, tunaweza tukaimba, tunaweza tukaomba, lakini manifestation ya glory ya Mungu haionekani.
We can come to church. We can work for God. We can sing. We can pray. But God can't manifest himself.
Juu ya nini?
Why?
Hatuna relation vizuri pamoja na Mungu.
Because we don't have a relationship with God.
Tunakunywa pombe kisi tunataka.
We pray, we drink beer the way we want.
Sugar, li, su, su, sugar na uko tu unacheza sugar, sugar.
We sing all kind of songs all the time. And singing and dancing all the time.
Kisa kesho nataka utukufu wa Mungu ushuke kanisani.
And tomorrow you want the glory of God.
Ufanye nini?
How?
Acha niwaambie kweli, kama mchungaji ambaye anahumilia kondoo za Kristo, hatuwezi kujichanga mambo ya ulimwengu
Let me tell you the truth. We can't combine the things of the world.
kisha tuingie kanisani.
Then we come to church.
Wale wapagani wanaotutazama,
Those who pagan who are outside who are looking for us, when they see us, they'll be like, yeah, those.
wakitutazama wanasema wale hata kanisani.
They at church.
Ukimjua mtu asimame Vizuri ndani ya wokovu, kwa nini umpatie madhabahu?
Amen.
Kwa nini umpatie madhabahu?
Why do you give them the authority to come to front and preach or do something?
Atahubiri nini?
What are they going to preach?
Hatuhitaji maneno, tunahitaji neno la watu ambao waliopokea fungo lililo jema.
We don't need the word. We need the word. For those people who was given wisdom from God.
Watu wa Mungu, tubadilike.
Children of God, let's change.
Tubadilike.
Let's change.
Hii ni wakati ambapo ulimwengu
This is the time. That's the world.
unahitaji kuona kanisa la kweli.
They have to see the good church, a true church.
Huu ni wakati ambapo ulimwengu
That this is the time that the world, the food is ready.
chakula kimeiva, lakini wanakosa kitu kimoja,
But they lack one thing.
wanakosa chumvi.
They don't have salt.
Na Yesu anasema sisi ndiyo chumvi ya ulimwengu.
And Jesus said, we are the salt of the world.
Amen.
Unaweza kukula chakula chote.
You can eat all the food.
Friday mke wangu amechoma nyama.
Friday, my wife was making,
Amechoma nyama. Akafanya kosa moja.
and he made a mistake.
Ulifanya nini?
What did you do?
Sema shirika kama wangu. Hakutia chumvi.
She didn't put salt on it. And it was like,
Hapo hapo sasa na ufundi wake akafika na kamata magi na ndimu akafinya finya, akaziloweka tena ndani pale pale kwenye iko na choma.
and she had to put it there again so that she can prepare it.
Chumvi tu iliingia.
And she said, there's salt.
Chenye kinafanya chakula kiwe kitamu
What makes the food to taste good is not cooking oil, but salt.
sio mafuta, ni chumvi. Kenye kitafanya watu watuone kazini ya kwamba sisi ni watakatifu.
That's going to show people to see us, to our work, that we are children of God.
Sio majina yetu ya uchungaji, majina ya Wakristo, majina ya waimbaji, majina wanaombea sijui kama kwa nani wala kwa nani.
It's not our names as preachers, as singers.
Wakati watatutazama matendo yetu na maisha yetu, ninahitaji kuishi kama fulani.
When they see on what we do in our life, that's when they'll be like, I want to live like this person.
Na hiyo yote inatokea wapi? Kukaa kwenye miguu ya Kristo.
And where does it come from? To sit on the laps of Jesus Christ.
Kukaa ndani ya uwepo wa Kristo.
To live in the presence of God.
Nampenda mtumishi wa Mungu alipoona uwepo wa Kristo akajitambua.
I love this man of God. When he saw the presence of God, he had to see himself.
Mtu mwenye yuko ndani ya presence ya Mungu anajitambuaka yeye, hapana wengine.
The person that is in the presence of God, they have to know themselves, not others.
Anajitambua kwanza yeye.
They have to know themselves first.
Biblia inasema mtumishi wa Mungu akasema,
The man of God said,
Yeremia huyo akasema, mie mwenye kinywa kichafu
Jeremiah, me with my daddy mom,
najiona juu ya presence ya Mungu.
because of the presence of God.
Glory, unajijua msura hivi? Hivi unajijua?
Do you know yourself? Do you know yourself?
Naona ulipiga makiaje, ulivala malineti.
I see that you had to put some makeup.
Ulivifanya hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu. Ulihitaji nini? Ulihitaji nini? Mtu wa Mungu, unahitaji kioo kila siku ndani ya maisha yako.
She needed a mirror to... You need a mirror.
Kioo ni nini?
Every day in your life. What's the mirror?
Ni neno la Mungu na presence ya Mungu.
It's the word of God and the presence of God.
Wakati unaenda mbele zake, wakati unapomsogelea, ndio wakati unajitambua, ndio wakati unajijua.
The time when you go in front of Him, the time you go in front of Him is the time that you need to know yourself. Is the time that you need to know yourself.
Tusibakilie majina, tusibakilie kuingia kanisani na kutoka.
Don't just be a name. Don't just come to church and go.
Jiulize kwako binafsi, relation ya mimi na Kristo iko namna gani?
You have to ask yourself, you have to ask yourself, what kind of relationship do I have with God?
Leo Sunday sote tuko wa Kristo, tuko fine kabisa, lakini kesho ni Monday, wala tunatoka hapa tunaenda.
Today, Sunday, when we are all Christians, we are just okay. But tomorrow is Monday, and you're going to leave today.
Maisha yako yako namna gani?
What your life, how is it going to be?
Maisha si kanisani,
The life is not at church, but outside, that's where life is.
lakini maisha ni nje ya huko, wakati watu wanapotuangalia.
Between you and God, and when people are looking at you.
Neno hili litusaidie na litujenge, tuweze kuwa na relation vizuri pamoja.
Let the word of God to bless our life so that we can have a good relationship with God.
Pasiwi kitu kenye kitakutenga na upendo wa Mungu.
Because something that's going to separate you from the word of God, something that's going to separate you from the word of God.
Pasiwi kitu kitakutenga na presence ya Mungu. Ukiona kama kuna kitu kinataka kutenga na presence ya Mungu, achana nacho.
If there's something that's going to separate you from the presence of God, just leave it.
Bora ubakie na Kristo.
It's better to live with Christ.
Kuna mwimbaji mmoja kwa miaka ile
And there's a singer in those years.
alikuwa anaimba hivi: uniime ugali, uniime samaki,
He was singing like this. Just don't give me the food. Don't give me fish.
uniachie Yesu.
Just leave Jesus.
Wakitaka wabebe vitu vyote,
If you want to get everything, just get it.
cha maana mwambie Kristo, Lord, I need you.
But the most important thing, tell Jesus,
Nakuhitaji.
Need you.
Nakuhitaji asubuhi, nakuhitaji magharibi.
I need you this morning. I need you in the afternoon.
Sikia kama uko naye.
Just try to feel if you don't have him, just you have to find out if you have Jesus, if not.
Kama hauko naye mwambie, hey, niko ndani ya insecurity. Niko ndani. Uko wapi? Jijenge.
You have to check yourselves.
Jijenge.
You have to build yourself.
Mjenge roho wako. Paulo anasema mjijenge.
You have to build yourself.
Jenga roho yako, Roho Mtakatifu.
You have to build your heart.
Jijenge.
You have to build it.
Kuomba sio kwa ondire watu wanakuwa na maombi.
Praying is not,
Biblia inasema tuombe bila kukoma.
the Bible says we have to pray without casting.
Ondire tunakuwa na maombi ya kwanza.
We have the Bible praying of the introduction.
Tunakuwa na introduction, tunakuwa na sijui na nini, tunakuwa na conclusion.
We have some, and we have conclusion.
Ondire introduction, Baba katika jina la Yesu Kristo, bandari kimbilio.
When we have introduction,
Nilisema siku moja kuna watu wanasema majina ya Mungu lakini hawajui maana yake.
there are people who say the word of God. They don't even know the meaning of the
Na nilitoa ahadi moja nikasema siku moja nitaifundisha majina ya Mungu.
That's why I want to teach on the name of God.
Unakutana anasema, oh, Jehova Rafa Mungu mlinzi.
When somebody says Jehovah Rapha,
Oya, Jehova Rafa Mungu anasema no, Jehova Rafa Mungu mlinzi. Ungesema Jehova Rafa Mungu aponyaye, hapo sawa. Unamtia kuposti yenyewe hawezi kuwa iko. Si unajikomplike wewe peke maombi maombi kwanza ni relation ya wewe na Mungu, mazungumzo ya wewe na Mungu.
prayer is the relationship between you and God that we are talking.
Kwa watu wanajiuliza, sasa mbona mimi naombaka sipewaki?
And some people have been saying that I pray and I don't receive.
Mie tu hivi leo tu hivi njoo Serge ananiona tu ya kwanza.
Today is the first time that Serge have seen me.
Chana, eba nikaleta $100 hapa tena nasema mtu ni mtu gani?
I'll be like, can you give me $100?
Wewe utajiuliza huyu mtu sizoeani naye.
I'll be like, I don't even know this person.
Atafani atanipita.
You're going to pass me by.
Njoo kosa niko sa kicha hanijui.
Because you're going to think like I'm crazy or something.
Lakini kama tuna relation mimi na yeye, ananijua, namjua.
But if you have a relationship, me and him, he knows me, I know him.
Nikamwambia niko na shida, kama hakuna shida.
And he'll be like, I have a problem.
Juu ya nini? Kuna watu wanaomba wapewe.
Because there are people who ask to be given because they don't have a good relationship.
Juu ya nini? Hawana relation nzuri pamoja na Mungu. Taka kujenga relation yako na Mungu.
We have to build a good relationship with God.
Ili neno la Bwana, Bwana awabariki sana. Asante.